Moyo wangu unayo furaha kubwa kwa ajili yako mpendwa mtazamaji. Karibu katika ujumbe wa Tumaini katika Tufani. Ujumbe wa pekee nimetamani tushirikiane pamoja nawe. Yeremia sura ya 29 aya ya 11 inasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, si mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya mema, kuwapa ninyi tumaini katika siku za mwisho. Mungu anatamani katika siku hizi tulizo nazo, katika utimilifu wa unabii, magonjwa ambayo yamekuwa yakiibuka usiku na mchana, magonjwa ya milipuko, katika kipindi hiki ambacho dunia imekabiliwa na janga la njaa, baa la njaa limeikumba dunia, hali ngumu za maisha, vita, hofu, kila mtu katika ulimwengu analia. Mungu anayo tumaini. Yeremia 29 aya 11 nasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya mema wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Liko tumaini katika kuugua kwako, liko tumaini katika changamoto yako, liko tumaini katika imani yako, liko tumaini katika ndoa yako, liko tumaini katika familia yako, liko tumaini katika taifa lako, liko tumaini kutoka mbinguni. Somo la leo ambalo tutatamani kujifunza linasema, wewe si mbwa mfu, wewe si mbwa mfu. Limejengwa katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 9 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 13. Tunajifunza kisa, tunakutana na kisa cha Mefiboshethi. Huyu alikuwa ni mtoto wa Yonathani. Yonathani aliyekuwa ni mtoto wa Sauli, Sauli aliyekuwa ndiye mfalme wa kwanza wa Israeli. Katika maisha yake Daudi alikuwa na mahusiano mazuri na Yonathani mwana wa Sauli. Ndiye aliyemsaidia katika kukabili vita nyingi wakati Daudi akitafutwa, akiwindwa ili auawe na Sauli. Ndiye aliyemuokoa katika mitego mingi ambayo mzee Sauli, mfalme Sauli alikuwa ameiweka ili kumkamata na kumuua Daudi. Na kwa kweli walikuwa ni marafiki waliopendana kwa dhati. Bahati mbaya Yonathani alifia vitani, lakini tayari Daudi na Sauli walikuwa wamewekeana nadhiri ya kwamba watapendana, watasaidiana na watakuwa na mahusiano mazuri muda wote wa maisha yao, na iwapo kuna jambo lolote, yeyote anaweza kumsaidia yeyote. Hivyo baada ya kifo cha Yonathani, Daudi aliishi. Baadaye alipotawazwa kuwa mfalme wa Israeli, alikumbuka ahadi yake, alikumbuka nadhiri yake, mahusiano yake na Yonathani. Hivyo akatafuta namna anaweza kurudisha fadhili, namna anaweza kuifadhili nyumba ya Yonathani. Ndipo alipotafuta, akatafuta watu waliokuwa karibu wa familia. Ndipo alipotafuta mtu mmoja aliyekuwa mtumwa wa Sauli aliitwa Siba. Siba alipoletwa akaulizwa habari, je, kuna yeyote aliyesalia? Kuna yeyote aliyebaki katika familia hii ili apate kumfadhili, ili apate kumsaidia, ili apate kurudisha fadhili zake kama sehemu ya hisani yake kwa mahusiano yake na Yonathani? Naam, akaambiwa ndio, yupo mtoto mmoja wa Yonathani ambaye yeye aliitwa Mefiboshethi. Alipoitwa akaletwa kwa Daudi. Aliambiwa ya kwamba yuko huyu mtoto anaishi kwa mtu mmoja anaitwa Makri mwana wa Amieli. Hivyo akaletwa. Alipoletwa, natamani uone vile ambavyo Daudi alitamani kumfanyia. Daudi akaamua ya kwamba mali yote ambayo ilikuwa ni mali ya Sauli na ilikuwa imechukuliwa na watu wengine, atapewa huyu mtoto wa Yonathani. Na katika yote hayo bado akaambiwa ya kwamba atakaa na kula mezani pa mfalme Daudi. Ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe ambao ulifika kwa mtu aliyekuwa amekata tamaa. Huyu ni yatima, hana mbele wala nyuma. Huyu ni yatima, hana msaada. Huyu ni yatima ambaye hana tumaini. Alipoambiwa habari hizi, Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 9 aya ya 8 inasema, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Hii ni kauli ya Mefiboshethi ambaye yeye aliamini kwa hakika hakustahili, haikuwezekana katika maisha yake aje akutane na msaada wa namna hii.
Haikuwezekana kwa akili zake za kibinadamu kwamba atapata msaada namna hii. Nataka nikwambie, kuna nyakati katika maisha yawezekana kuwa umenyanyasika, yawezekana umekuwa una shida, yawezekana umekuwa unatafuta msaada, yawezekana umekuwa unatafuta tumaini, yawezekana umetafuta wa kukusaidia, lakini hakuna anayeweza kukusaidia. Si kwamba hakuna mtu wa kukusaidia, atakuja kama ambavyo ilifikia wakati Daudi anatokea anamtafuta huyu mtoto wa Yonathani Mefiboshethi. Kadhalika hata wewe kuna wakati yuko mtu Mungu atamtuma aje kukutafuta upate msaada. Yaweza kuwa ni msaada wa kiroho. Yuko mtu Mungu atamtuma aje akusaidie kukuinua. Yawezekana ni changamoto ya magonjwa ya muda mrefu, Mungu atamwinua daktari sahihi wa kuponya magonjwa yako. Yawezekana unahitaji tiba ya ugonjwa ambao kibinadamu umeshindikana. Yuko Mungu mbinguni ataleta mtu sahihi wa kukusaidia katika ugonjwa wako. Yawezekana umekuwa ukihitaji ajira, umetafuta ajira kwa muda mrefu, umetafuta kupata kazi kwa muda mrefu, haujapata kazi. Mungu atamleta mtu sahihi wa kukusaidia katika kupata kazi, na Mungu atamleta ili akupatie kazi sahihi. Si hivyo tu, kuna wakati umekuwa ni binti, umejitunza vizuri kwa muda mrefu, unatafuta mchumba, unatafuta mwenzi wa maisha, hapatikani. Nataka nikwambie, Mungu atamleta mwenzi sahihi wa kukusaidia kwa wakati wake. Tulia kama Mefiboshethi alivyotulia akiwa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli. Hata wewe tulia hapo ulipo. Wako watu sahihi Mungu anatamani wakusaidie. Wakati sahihi utakapofika watakusaidia. Kuna wakati wa Bwana, endelea kusubiri, usitafute wakati wako. Wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Wewe si mbwa mfu kama ambao wadhani mimi ni hohehahe, nimezaliwa katika familia maskini, ndio ukoo wetu sisi, tumezaliwa na damu ya kunguni. Hakuna damu ya kunguni. Endelea kusubiri ukiomba, Mungu ataleta. Mpendwa, katika ulimwengu tunaoishi ziko changamoto nyingi, lakini kubwa hasa ni matokeo ya dhambi. Dhambi ileta haya yote ambayo yamekufanya uonekane kama Mefiboshethi. Nataka nikwambie, pamoja na hayo yote, Mungu kwa wakati wake, wakati sahihi ulipofika, alimtuma Yesu Kristo kama ambavyo Daudi alitumwa kwa wakati wake kusaidia Mefiboshethi kupata zile baraka, kupata urithi uliokuwa umechukuliwa, mali za babu yake mfalme Sauli zikarudishwa mikononi mwake. Sisi nasi, shetani alipoingia katika sayari hii alitufanya mateka, akachukua miliki yetu, akachukua ulimwengu huu, akajifanya ndiye mtawala, akachukua mali zote ambazo Mungu alikuwa ameziweka mikononi mwa Adamu. Habari njema ni hii, pamoja na kwamba shetani alizichukua, Mungu alimtuma Yesu Kristo ili aje aturejeshe. Bwana asifiwe. Ikiwa ni pamoja na uzima wa milele ambao shetani aliuchukua na kuletea mauti kwa sababu ya anguko la Edeni, kwa sababu ya dhambi, Yesu Kristo alileta mbaraka wa uzima wa milele kwa kifo chake msalabani. Lakini si hivyo tu, zile mamlaka ambazo zilikuwa katika ulimwengu wa roho zimefungwa na kuwekwa chini ya mikono ya shetani, Mungu aliturejeshea sisi. Ndio maana tunao ujasiri wa kusema sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto wa mfalme, sisi ni uzao mteule, ukuhani wa mfalme, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ulijiona kana kwamba wewe ni mbwa mfu. Nataka nikwambie mpendwa, wewe sio mbwa mfu, wewe sio mbwa mfu, wewe ni mwana wa Mungu. Njia pekee ambayo yaweza kukufanya ufikie destiny yako, ufike pale unapotamani kuwa, hayo yote unayotamani kuwa, ikiwa utaambatana na Kristo Yesu, ikiwa utatembea katika njia yake, ikiwa utatenda vile anavyotaka utende, amesema atakuwa pamoja nawe. Alisema, tazama mimi niko nanyi siku zote hata mwisho wa wakati. Yesu anatamani atembee na wewe. Yesu anatamani upige hatua katika hatua zake, apige hatua katika nyayo zako, utembee pamoja naye, ule pamoja naye, lakini yako anayotamani uyaishi, ndipo mambo yako yakae vizuri. Anasema katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya ya 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Bwana asifiwe. Sikia mpendwa, ikiwa tu utatenda sawa na neno la Kristo, utatenda amri ya Yesu, utaishi kutenda mapenzi ya Mungu, Yesu amesema umekuwa rafiki yake, na hakuna rafiki ambaye hawezi kumsaidia rafiki yake, kama ambavyo Yonathani alikuwa rafiki wa Daudi. Tazama baraka za Yonathani, alipewa Mefiboshethi. Hata wewe pia kwa zile baraka ambazo Adamu alikuwa amepewa, Yesu anatamani akupatie wewe. Wewe ndiye Mefiboshethi. Wewe sio mbwa mfu. Wewe sio mbwa mfu. Kama ambavyo Yonathani aliamini ya kwamba ziko baraka zitakuja, yako mambo ambayo yatakaa vizuri ikiwa ataambatana na Daudi. Ijapokuwa alilala, uzao wake ulipata mema ya nchi. Ijapokuwa Adamu alilala, mbingu zinatamani kutupatia baraka zile ambazo Mungu alikuwa amempatia Adamu, mema ya nchi. Lakini Mungu ametamani ule urithi ambao shetani aliuchukua Edeni, Mungu atamani atupatie ile iwe yetu, kama ambavyo mashamba yale aliyokuwa anamiliki mfalme Sauli yalivyorudishwa kwa Mefiboshethi, ndivyo ambavyo pia Mungu anatamani aturudishie. Lakini njia pekee ni kukubali kuwa mwana wake. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 12 nasema, bali wale wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, ni wale tu waliamini jina la Yesu. Ikiwa utaliamini jina la Yesu, ikiwa utatenda mapenzi yake, ikiwa utamkubali kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe sio mbwa mfu, wewe sio mbwa mfu, utapata baraka, utaishi pamoja na Yesu, utakula vya Yesu, utapewa yale ambayo hukustahili kupewa. Hata wakati fulani ukasema, mbona mimi kama mbwa mfu? Hapana. Kubali kuishi na Yesu, kubali kumfuata Yesu, kubali kutembea na Yesu, kubali kumfanya kuwa rafiki yako, kubali kutenda mapenzi yake. Yesu anasema, nasimama anabisha, ikiwa mtu atafungua moyo wake, nitaingia na kula naye. Yesu anatamani kula pamoja nawe. Yesu anatamani aishi pamoja nawe. Anabisha katika mlango wa moyo wako. Anabisha, anatamani umfungulie ili upate mema ya nchi, ili ule vinono kama ambavyo Mefiboshethi alikula mezani pa Daudi. Yesu anatamani ule pamoja naye. Ikiwa ni hitaji lako unapokwenda kuomba ombi hili, mwambie Bwana, ombi hili liguse mahitaji yangu. Natamani nile mema ya nchi. Natamani urudishe vile ambavyo shetani alichukua. Ikiwa ni afya yangu, Bwana urejeshe. Ikiwa ni mahusiano kuharibika, Bwana urejeshe. Ikiwa ni kutetereka kwa imani, Bwana urejeshe imani yangu. Nifanye niwe mwaminifu kwako, nikutendee mapenzi yako. Napoomba ombi litagusa moyo wako, ikiwa ni hitaji lako. Baba mwema, muumbaji wetu, Mungu wa mbinguni, asante kwa maisha ya Mefiboshethi, asante kwa maisha ya Daudi, asante kwa somo hili, maana maisha ya Daudi na Yonathani yalikuwa ni maisha yaliyojaa ushindi kwa uzao wao. Hata katikati ya changamoto, Mungu wa mbinguni, upendo wa dhati uliibuka tena. Changamoto zilitatuliwa, shida ziliondolewa, ni kwa sababu ya upendo wa dhati kwao. Baba, sisi nasi tunasimama mbele zako kwa sababu wewe ulitupenda upeo, na kwa maana jinsi uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Naomba Bwana watoto wako wakapokee baraka ya uzima milele. Wamekubali kumpokea Yesu, kumfanya Bwana wao, wasaidie, washindie, wape neema yako, na zaidi ya yote Yesu Kristo utakapokuja katika mawingu ya mbinguni asiwe kwa kupotea. Tumekubali kuyatii mapenzi yako na kwamba tuwe rafiki zako. Tusaidie kusimama imara. Neema yako yatosha, maana tumeomba tukiamini ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana na akubariki sana.